Inatokea hapa, inatoka hapa. Na niliuliza watu Wednesday hapa. Boilo saa ingine inatokelezea mahali pengine hata pale haiwezi ikafinywa. Imagine hiyo ni nengo ma. Na leo tumeionyesha katika jina la Yesu. Kwa hivyo lazima uamini katika jina la Yesu. Ukitumia meza ya Bwana pamoja na damu ya Yesu, hizo vitu zitaisha. Wangapi wanaamini watapona katika jina la Yesu? Mtapona hata kama sijawekelea mikono katika jina la Yesu. Na kuna wengine watatapika. Kwa hivyo ukiona mtu anatapika, usianze kusema eh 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 eh. Kuna vitu lazima zitoke. Lazima zifanye nini? Na ninaomba katika hii meza ya Bwana msijizuie, kwa sababu kuna nguvu nyingi ziko hapa. Msijizuie. Ukitumia wakati ninakuambia ingia kwa maombi, jiombee, nawe utafunguliwa katika jina la. Sasa ningetaka niombe, nifungue neno la Bwana, tusome kidogo, alafu tutaenda hapo conditions zile zinapatikana, qualification. Na qualification number 1 ni kuwa umeokoka. Kwa hivyo mtu akiokoka leo anatumia sasa hivi, haina qualification zingine. Baba, ninakubariki kwa neno lako. Ninaomba katika ibada ya meza ya Bwana na damu ya Yesu Kristo, tunapoenda kuitumia, tunapopateki siku ya leo, kuna watu wali hapa Bwana walikuwa wamepitia mambo mazito, nami ninaomba ya kwamba itapanguzwa zote katika jina la Yesu. Baba, unitumie ile muda nitasimama kwa madhabahu hii kwa utukufu, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ningetaka tufungue kitabu cha John chapter 11 verse 38. Na ukitaka kutafuta tafuta mambo, jambo lingine ni kusema kwamba kuondolewa ndani ya pango. Tunapotumia meza ya Bwana tutaondolewa ndani ya pango. Kuna mapango ya fedha, kuna mapango ya magonjwa, kuna mapango ya aina mbalimbali. Tutaondoka leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo John chapter 11 verse number 38. If you are there, say amen. Kama hujafika sema pastor ngojea. Na ningetaka kila mmoja afanye vile pastor anafanya. Inua Biblia yako juu, aidha unatumia smartphone, inua juu katika jina la Yesu. If you have your own Bible, lift high in the name of Jesus Christ. Inua juu katika jina la Yesu. Inua juu, inua juu. Yes. Kumbe ni kuna watu wazuri wanaelewa neno la Bwana. Mungu awabariki sana. Mtupigieni makofi kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Kitabu cha John chapter 11 and verse number 38. John chapter 11 verse number 38 inaongelea kuhusu Lazaro, lakini nimeipatia kichwa cha kwamba kuondolewa ndani ya mapango. Kwa hivyo mapango zile zimekufa, mali umewekwa kwa mapango, uondoke leo katika jina la Yesu. Mwambie neighbor utaondoka katika mapango leo katika jina la Yesu. Mwambie leo unaondoka katika jina la Yesu. Na ninasikia kabisa kila mmoja kwa hii madhabahu atabarikiwa. Na si kufikiria, mtabarikiwa hata kama shetani hataki. Hata kama akuje na pembe mtabarikiwa. Na kama kuna maneno ilinenwa kwa maisha yako inakuzuia usibarikiwe, nimeyaondoa kwa njia leo, isitawale wewe tena. Na nimetangaza maneno mazuri katika jina la Yesu. Waliokuambia Nairobi itakukataa, nimetangaza Nairobi ikukubali. Waliokusema kwamba utatembea uchi, nimetangaza usitembee uchi. Waliosema utakosa kazi, natangaza usikose kazi katika hii katika jina la Yesu. Waliosema utafungiwa nyumba, nimetangaza usifungiwe nyumba katika jina la Yesu. In the mighty name of Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Biblia inasema katika John chapter 11 and verse number 38. Yesu kwa mara nyingine akawa amefadhaika sana, akafika penye kaburi hilo. Kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa penye uingilio lake. Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Martha ndugu yake yule aliyekuwa amekufa akasema, lakini Bwana, wakati huu atakuwa ananuka, kwani amekwisha kukua kaburini siku 4. Yesu akawamwambia, sikuambii kwamba kama ukiamini hautaona utukufu wa Mungu. 41. Kwa hiyo wakati wakaliondoa lile jiwe kutoka penye kaburi, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wanisikiliza. Ninajua ya kuwa wewe wanisikiliza siku zote, lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama Hapa ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma. Baba, ninaomba neno libariki. Mahali tumesoma, Biblia inaongea kuhusu Lazaro, na maandiko inasema kwamba Lazaro alikuwa amekufa, amekaa siku 3 ndani ya kaburi. Kwa hivyo ni kusema kwamba mtu akikaa ndani ya kaburi siku 3 ni kusema kwamba hata kunuka ananuka. Bwana apewe sifa. Some problems ambazo zimetusumbua zinanuka. Some issues ambazo tunapitia kwa maisha inanuka. The situation ambazo tunapitia kwa maisha ni tafu. Mambo mengine ambayo tunapitia ni mazito. Lakini Biblia inaniambia kwamba Yesu anamwambia Martha, ukiamini, sema ni ukiamini, mambo yote inawezekana. Ukiamini ugonjwa itakuachilia. Ukiamini utapokea kazi katika jina la Yesu. Ukiamini watu wa kwenu watafunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata leo tunapotumia damu ya Yesu, lazima uamini ya kwamba hii ni damu ya Yesu na hii ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo ninapopateka kwa mwili wangu, hata magonjwa ya kansa na uvimbe yanayojiunda kwa mwili wako lazima yaondoke katika jina la Yesu. Maandiko yananiambia kwamba Yesu akawasema kwamba ondoeni jiwe, lakini Martha akasema amekuwa kwa kaburi siku 3. Nimekuja kunena na mtu siku ya leo, hata kama hali yako ilikuwa inanuka namna gani, kuna Yesu ambaye amefufua watu na atakufufua katika jina la Yesu. Haleluya! Hali yako inaweza kuwa ni mbaya, unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa umejiona madeni, unaweza kuwa familia imefinyiliwa, lakini leo ninaniambia kwamba Yesu akasema ukiamini, ambia neighbor ukiamini. Kosa mtu mwambie ukiamini leo katika meza ya Bwana utaponywa magonjwa. Kuna magonjwa hata ya pesa, kukosa pesa ni ugonjwa, lazima upone katika jina la Yesu. Haleluya. Jehova akuponye siku ya leo. Ugonjwa wa kansa uondoke, malaria uondoke, TB iondoke, presha iondoke katika jina la Yesu. Hautagonjeka presha katika jina la Yesu. Usijipatie presha. Kuna watu wanasema kwamba nimeenda mara nyingi, nimeenda kwa madhabahu, nimeomba, nimejitolea vitu zangu, lakini sehemu yangu yakibadilika. Leo nimekuja kukwambia kwamba Yesu ako mahali hapa na atashuka kwa maisha yako, akuponye magonjwa yote, akuponye ufukara, aondoe kila kitu ambacho kinakushika katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Piga Bwana makofi mazuri. Piga makofi mazuri shangilia Jehova. Hiyo ni kusema ya kwamba saa mwisho ambayo tunapitia leo, tukiamini siku ya leo, useme ninapochukua mwili wa Kristo, ninapokunywa hii kikombe, ya kwamba kila shida ambayo imefunga maisha yangu, imefunga familia yetu, imefunga ndugu zangu, imefunga dada zangu, lazima iondoke katika jina la Yesu. Nasema hata kama mtu amefungwa, ukiamini neno la Bwana atafunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Maana substitution Yesu anaongelea hapa. Biblia inasema alikuwa ananuka. Sema kunuka. Na unaelewa kitu ikiwa inanuka, haitoangi harufu nzuri. Some problem ambazo tunakuwa tunapitia zinanuka. Watu wakikuona wanasema ya kwamba umeokoka. Na ningetaka kuambia mtu hapa, kuna watu wanasema, oh, pastor, nimeomba sijapata majibu. Maandiko inasema ukisoma verse 1 tutaenda pale, ya kwamba wakati Lazaro alikuwa anagonjeka, kuna habari ilitumwa, kuna ripoti ilitumwa, lakini Yesu akakawia. Ninaongea na mtu ambaye anasema kwamba nimetoa sijaona mabadiliko, nimetoa sijaona mabadiliko kwa nyumba yangu. Neno hili linasema kwamba muujiza ule Yesu alisema ni kwamba ukiamini yote inawezekana. Ninaomba leo kuna vitu zitatoka kwa mwili wako. Ninaomba leo kuna vifungo zitakatika katika jina la Yesu. Ninaomba leo macho yako ya kiroho yatafunguka uone vizuri. Maana kuna watu wanaona vitu kama miti, wanaona vitu inatembea kama miti, lakini leo ninatangaza kutumia meza ya Bwana, macho yako yaone clear katika jina la Yesu. Haleluya. Maana mtu akiwa kipofu hawezi akaona chochote.
Biblia inaniambia kwamba akisha kuwa siku 3 mahali pale, kuna watu walikuwa wamekuja kuomboleza, na kuna watu wanakutembelea. Kuna marafiki ambao wanakuja kwako si kukufariji, wanataka kutest your faith. Na some people wanaweza kufanya faith yako isifanye kazi, maana waliofanya Martha asiamini ni wale watu walikuwa wamekuja. Kuna watu wanakuja kwa wako karibu na wewe, wanakuambia kwamba hii ni mambo inapata kila mtu, lakini wanajaribu kushusha imani yako. Nitaka kusema kwamba kuamini haijasema kwamba mkiamini nyinyi wote. Wewe ukiamini, ukichukua hatua ya imani, wewe ambaye miguu inagandanga, ukiamini siku ya leo ya kwamba nikitumia mwili wa Kristo hii miguu itafunguka, itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Haleluya! Wewe ambaye huwezi vaa kiatu cross, hata ukivaa kiatu ambaye ni cross, miguu inafura. Nasema kwa ibada hii katika jina la Yesu, utafunguliwa hiyo miguu in the name of Jesus. Haleluya! Maana kuna watu tunajua hawawezi kuvaa kiatu cha cross, na ukimuuliza akisema akivaa kuna vile kunaendanga. Sasa hao ndio leo ninatangaza katika jina la Yesu. After hii, baada ya meza ya Bwana, enda utafute kiatu cross uvae, maana imani ni kuifanyisha kazi. Nisiwezi kukuombea na wewe unakaa hapo unasema nasijui kama imekuwa sawa. Imani ni kuifanyisha kazi. Useme nimeingiza miguu hapa na miguu yangu itakuwa sawa, na hivyo ndio itakuwa katika jina la Yesu. Useme leo vile ninatumia damu ya Yesu, mambo yote ambayo inanizuia kupenya iondoke katika jina la Yesu. Na wewe uamini hilo neno. Shida ya Wakristo ni kwamba even ukiwahubiria hata uwamwagilie mafuta, wanakuamini. Wakitoka pale nje wanakutana na marafiki, wanawashusha, wanawadiscuss, wanaongea mambo yao, wanaongea village. I don't care village yenye umetoka. Hata kama village yenye umetoka ndio watu wafanikiwangi, nasema kwa neno la Bwana utafanikiwa na utafunguliwa. Hata kama village yenye umetoka ndio watu wanafinyiliwanga, wewe hautafinyiliwa katika jina la Yesu. Na kama kuna maneno ilinenwa kwako na imekufunga, ukitumia hii damu, nakwambia kila neno lazima litoweke katika jina la Yesu, na maneno ya baraka ishuke juu yako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaondoka katika mapango katika jina la Yesu. Ambia neighbor ni wakati wa kuondoka. Mwambie ni wakati wa kuomoka. Na lazima tuomoke. Lazima tuwe milionea katika jina la Yesu. Piga mtu aifa mwambie lazima tuomoke. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Wengine hata vile ninaongea namna hivi, tayari uponyaji imeanza kushuka. Kama unahitaji uwekelee mkono. Kuna uponyaji tayari imeanza kushuka kwako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna muujiza inatendeka katika mwili wako. Hata ukijisikiza vizuri utaanza kusikia kama kuna vitu zinakoroga, zinakoroga, zinakoroga. Anointing ikiingia kwa mtu. Na hapa Bwana ananiambia kwamba kuna manabii wako hapa wengi, lakini hawajawahi kufunguka. Inasema ukikunywa hii damu ya Yesu, hiyo kitu inakufungianga inuke. Na kuna watu hapa wanaogopa kufanya kazi ya Mungu, anasema oh, nikifanya kazi ya Mungu nitapigwa vita. Nasema ukitumia damu ya Yesu leo, utaenda na speed ya Elijah. Ile speed si ya kuzuia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu uoga, shetani anaweka uoga ndani yako ndio usifanye kazi. Akaweka mother fear ya kuamini. Anasema kwamba kuna watu ukiambia kwamba ukiamini, anasema pastor, ninaamini tu, lakini hali yako hainiruhusu. Kazi imenikataa Nairobi. Mimi ninakuambia ukweli. Tumewahi kuombea mengi kwa hii kanisa na akalipwa mshahara wa 12,000 huko Kiambu. Kwa hivyo hata wewe Bwana anaweza kukuinua katika jina la Yesu. Just believe the word of God and trust ya kwamba Mungu atafanya kazi katika jina la Yesu. Kwa wale wanamjaribu Mungu katika mafungo la 10, lazima waone Mungu katika hili neno katika jina la Yesu. Nasema ukikunywa hii damu ya Yesu Kristo lazima uone Mungu katika jina la Yesu. Imani ni vile unaamini. Imani ni vile unachukua. Imani ni vile utaamini. Ukiamini yote inawezekana. Inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya! Hata hutateleza kitu kimoja katika jina la Yesu. Ninasema utakuwa the best of best in the name of Jesus. Watu wengi watakutafuta katika jina la Yesu. Uzao wa kitumbo yako utabarikiwa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa neno lingine ningetaka kusema ni kwamba wakati ambapo mtu anahitaji uponyaji, Lazima imani ikuwe ni ya mwendawazimu. Imani zingine tunazuia vitu zisifanyike kwa maisha yetu kwa sababu ya vile tunaona uchungu. Yaani kuna vitu tumepitia uchungu mpaka ukiambiwa, unawahi kuona kwamba unaombea mtu, unamwambia kwamba utapona, na akitoka hapo anaenda kutafuta zile dawa zake kwa sababu hajaamini ile uponyaji. Uponyaji ni kuriski. Uponyaji ni kuamini, ni kusema kwamba hili neno nimeshikana nalo na ninaamini kutoka sasa itakuwa langu katika jina la Yesu. Kazi ya mafuta inafanyika kazi ukiamini. Bwana apewe sifa. All the prophets ambao umeambiwa kwa maisha yako ndio ifanye kazi, lazima ushikanishe na neno la Bwana na uamini katika jina la Yesu. Pengine hali inaweza kuwa si nzuri, pengine uchumi ya Kenya inaweza kuwa inanena mbaya, lakini uchumi ya mbinguni inaongea vizuri. Mbingu inanena vizuri, na ndiposa mbingu ikinena kwa maisha yako, hata kama hali ni mbaya, unasikia kile mbingu inanena. Bwana apewe sifa. Pengine our circumstances ambazo tunapitia haiwezi ikaturuhusu kuamini vitu zingine, lakini leo ningetaka kusema kwamba amini kama hujawahi kuamini. Amini kama hujawahi amini vile hujawahi kuamini tena, yaani uamini. Na ukikunywa meza ya Bwana, wacha kukaa watu wakiambiwa waombe, wewe uko tu pale sasa. Wewe omba, kwa sababu hili neno linataka mtu ashikanishe nalo. Uombe kwa imani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kama kuna mtu ako na mgonjwa kwa hospitali, kama kuna mtu ako na mgonjwa kwa hospitali amelazwa, ninaongea mgonjwa aliyelazwa katika jina la Yesu. Ninatangaza kutoka kwa madhabahu, hata kama ako ndani ya Yesu atatoka katika jina la Yesu. Na mimi ninataka utumie meza ya Bwana. Kama kuna mchawi kwenu anasumbua watu, ukimaliza kutoka hapo upigiwe simu waambiwe kwa fulani kumewaka moto katika jina la Yesu. Haleluya! Wachawi hawatatufungia milango zetu katika jina la Yesu. Ile makafara ilitolewa kwa maisha yako haitafanya kazi katika jina la Yesu. Kule walienda Kitale, wale walienda Kitui, ninatangaza kwa jina la Yesu, hizo nguvu yote itashindwa kwa sababu damu ya Yesu iko na uwezo na mamlaka ya kufungua na kufungua. In Jesus. Haleluya. Ukiamini neno la Bwana, lazima vitu vitachange katika jina la Yesu. I declare spiritual, physical, vitu vibadilika kwako katika jina la Yesu. May the Lord give you the key of your financial. May the Lord give you the key of your life katika jina la Yesu. Upokee ufunguo wa kufungua madirisha katika jina la Yesu, kwa sababu kuna milango Bwana atakufungulia katika jina la Yesu. Haleluya. Ningetaka nikutajie mambo matano ama manane kwa haraka. One, ukikunywa meza ya Bwana, it is new beginning in your life. Na unaandika kwa haraka. Number two, you will receive freedom. Utapokea uhuru haujawahi kupokea. Number three, you will receive authority. Utapokea mamlaka. Mamlaka ni kusema kwamba utaenda mahali unasema, nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Nasema maroho zote ambazo zinazuia watu wasifanikiwe biashara hapa, mimi haitanizuia, na inakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kuna watu tutawajengea supermarket, kuna watu tutawajengea manyumba, kama vile Roho wa Bwana alisema kwamba wetu watajengewa manyumba. Tunatangaza hizo manyumba ziwe reality sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Unajua kama unasumbuka na school fees, unasumbuka na unalala njaa, neno kama ile pengine kuamini inaweza kuwa ni ngumu, lakini ningetaka kukwambia kwamba try this. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jaribu kuamini hili. Number 5, trust in the Lord. Lazima tunapotumia meza ya Bwana, you must be trusting in the Lord. Yaani kuamini kwako kuwe kwa hali ya Bwana apewe sifa. Number 6, there is opportunity we are going to receive when we partake the Lord's Supper. Kuna opportunity tutapata za kazi na vyeti katika jina la Yesu. I will preach gospel, nitahubiri injili mpaka Yesu arudi. Bwana apewe sifa. Number 7, life. You receive life. Life ni kusema kwamba hao wanasema wako na boilo, wako na nini, ziondoke katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Watu hao wamesema wako na boilo, Damu zenu zitakuwa clean. Zitakuwa clean katika jina la Yesu. Zitakuwa clean. Na kutoka leo hakuna boilo itakaa kwa mwili wako. Hiyo boilo imeondoka katika jina la Yesu. Number 8, unlock open doors. Kuna milango itafunguliwa. New opportunity. New doors. Milango mikubwa ambayo itafunguliwa kwa maisha yako. Na ndio ninasema sasa ni wakati wa kusema kwamba macho yangu ya kiroho yafunguke nione mbali. Kwa sababu ukiacha kuona hapa, Biblia inasema ukijaribiwa na ushindwe siku ya nguvu mambo madogo, inaonyesha vile nguvu yako ni kidogo. Imani yako ambayo unainua ndio itakutetea katika jina la Yesu. Some people wakitoka kwa madhabahu hii na wale wako na imani, unaweza toka hapa na upokee a new code. Uambiwe kwamba na ile kazi ulikuwa unatafuta sasa imeachiliwa, na zile pesa ulikuwa unataka zimeachiliwa katika jina la Yesu. Na kuna watu hapa Mungu ananiambia kwamba mtu aliwaahidi pesa ya biashara na akafika mahali akakataa kutoa hiyo pesa. Bwana anasema hivi, after this service Mungu anaenda kutokota, anaenda kumchokora huyo mtu, kumkosesha amani mpaka hizo pesa ziachiliwe katika jina la Yesu. That money you are going to receive it automatically anointed in the name of Jesus Christ. Miujiza ya ajabu itatendeka katika jina la Yesu. Because the anointing is flowing all everywhere. Hiyo pesa ilifungiwa, lakini leo Bwana ameifungua. Leo Bwana ameifungua. Inua mkono wako mmoja juu, sema Bwana Yesu, pesa zangu iliyozuiliwa kwa njia leo, nimeamini kwa neno la mtumishi wako na kwa madhabahu hiyo ninapokea katika jina la Yesu. Sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea. Sema sasa inasema nimepokea. Receive it. Shakarabababababababa. Pesa hizo ziachiliwe katika jina la Yesu. Mungu anasema ataziachilia na ile kazi unaenda kuifungua itasucceed katika jina la Yesu. Sharabaganda. Bwana Yesu apewe sifa. Some people when you see them here, ni watu wazuri sana financial, wanaweza kusapoti kazi ya Mungu vizuri, lakini shetani akafunga. Mungu ananiambia ukitumia hii mwili wa Kristo na damu ya Yesu, the doors ambazo ungetaka zifunguliwe kwako itafunguka na spidi katika jina la Yesu. In the name of Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Sema sitazuiliwa, sema sitazuiliwa, sema sitazuiliwa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, pesa zangu, kazi zangu, biashara yangu, ay, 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 ay. Hallelujah. Shatarababababababa. Wewe lazima upenye katika jina, lazima upenye katika jina, lazima upokee kitu kinaitwa spiritual keys. Yaani spiritual keys ni zile ufunguo wa kufungua baraka katika kiroho, alafu inakuja katika ulimwengu wa kawaida, kwa sababu kuna mambo kabla haijafunguliwa katika ulimwengu wa kiroho hauwezi ukapenya. Na leo Bwana amesema pokea ufunguo zako katika jina la Yesu, pokea ufunguo katika jina la Yesu, pokea. Kama uko na mtu karibu, mwambie pokea ufunguo yako. Hata Yes, receive in the name of Jesus. Sema ninapokea ufunguo wangu. Sema ninapokea ufunguo wangu. Sema ninapokea ufunguo ya maisha yangu. Sema ninapokea ufunguo ya watoto wangu. Sema ninapokea ufunguo ya ndoa yangu. Sema ninapokea ufunguo ya kazi yangu. Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana. Lazima tupokee katika jina la Yesu. It is a must.
Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 8 and verse number 18, ni Mungu anafanya agano na utajiri na wewe. Nasema Bwana afanye na agano na wewe utajiri leo katika jina la Yesu. Watu wengine hawanishiki vizuri kwa sababu wanauliza, wanasema, "Pastor, wewe uelewi mambo imefunga kwetu, hauelewi watu wamefinyiliwa kwetu." Lakini Deuteronomy chapter 8 verse number 18, Biblia inasema ni Bwana anakupatia utajiri, ni Bwana anakupatia nguvu, Bwana anakupatia nguvu ya kutengeneza utajiri kwa njia leo katika jina la Yesu. Hautakufa maskini. Sema nimekataa, sitakufa maskini. Sema nimekataa kukufa maskini. Sema sitaishi maskini. Sema sitafinyiliwa maskini. Sema sitafinyiliwa maskini. Sema watoto wangu watafinyiliwa. Sema nyumba yangu itafinyiliwa. Kazi yangu itafinyiliwa. Kuanzia leo ile biashara ilikataa ilikubali katika jina la Yesu. Sasa nendeni mfanye biashara. Wale wanataka kufanya biashara, nendeni mfanye biashara. Mutafanikiwa katika jina la Yesu. Na ninasema tukifika mwezi wa 4, my testimony itakuwa ni too much in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka nisomee Proverbs chapter 8 verse 21. Proverbs chapter 8 verse 21. Inasema namna gani, msomaji? Nisomee. Just let me nisomee Proverbs chapter 8 verse 21. Niko karibu kumaliza ndio niwaongoze. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Tusome sasa. Inasema namna gani? Proverbs chapter 8 verse 21.
Proverbs 8:21.
Yes.
That I may cause those who love me to inherit wealth.
Biblia inasema Mungu atafanya, atasababisha wale wanampenda watajirike katika jina la Yesu. Wale wanampenda watajirike. Ati ni Mungu atafanya nini? Atasababisha. Inasema mikono zako lazima zibarikiwe katika jina la Yesu. Weka mikono yako ukisema kwa njia leo, mikono yangu baraka zote sijawahi kupokea, zile niliahidiwa na zile sitapokea, kuanzia leo ninazipokea katika jina la Yesu. Naipokea hizo mikono katika jina la Yesu. Maana ni maandiko inasema Bwana atasababisha. Kiswahili inasema atasababisha. Hii inasema atacost, atasababisha. Hii meza ya Bwana unapoitumia, wacha Bwana asababishe utajiri ukuje kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Msomaji, tusomee kitabu kingine cha Matthew 27 verse 61. Haraka sana. Matthew 27 verse 61. Kwa yote aliyetenda sitawacha kumsifu. Kwa yote aliyetenda sitawacha kumsifu. Sitawacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitawacha kumsifu aliyenitendea. Lazima atatenda kwako leo, lazima atatenda kwako leo. Nasema hata kama uko na nguo moja atatenda katika jina la Yesu. Ni Mungu, ni Yesu mwana wa Mungu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu mwana. Ni Yesu wa uzima. Haya, tusome neno la Bwana.
Matthew 27:61.
Yes.
And Mary Magdalene was there,
Na Mary Magdalene was there. Ati alikuwa na wewe uko wapi? Lazima utashuhudia miujiza. Ehe.
and the other Mary
And the other Mary, kuna Mary Na other Mary. Kuna Mary na kuna Mary wengine. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, ile roho inasumbua kwenu, inasumbua, unaona Mary wengine, ianze kuondoka katika jina la Yesu. Yesu usaidie. Sema kila spirit ambayo inafuata maisha yangu, sema kila roho inafuata maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, nikitumia damu ya Yesu na mwili wa Kristo iondoke. Sharabaganga lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Ehe.
Sitting opposite the tomb.
Walikuwa wamekaa kando.
On the next day,
Na siku iliyofuatia,
which followed the day of preparation,
nasema siku inayofuatia ni miujiza utakuja nayo katika jina la Yesu. I declare miracle upon you in the name of Jesus Christ. Kila mmoja apokee muujiza katika jina la Yesu. Kila mmoja apokee muujiza katika jina la Yesu. Kila mmoja apokee muujiza katika jina la Yesu. Natangaza mkono miujiza zote katika jina la Yesu. Pokeeni miujiza, pokeeni miujiza, pokeeni miujiza. Ninyi hamtalaaniwa na mtu katika jina la Yesu. Ehe.
the chief priests and the Pharisees gathered together to Pilate, saying, "Sir, we remember while he was still alive, how that deceiver said,
Ehe. Ehe. Sir, we remember when you still alive, vile ulivyosema baada ya siku 3 utafufuka katika jina la Yesu.
'After 3 days I will
Na mimi nasema baada ya masaa ufufuke katika jina la Yesu. Baada ya dakika mambo yachange kwa maisha yako, hata damu yako haitakuwa chafu katika jina la Yesu. Tunaosha damu yenu kwa jina la Yesu. Kuoshwa kwenu
Itutakasayo ya kondoo iwe safi kuwa nyeupe mno,
kuwa nyeupe wameoshwa kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya kondoo.
Haleluya! Wangapi wanajua buluu inamaanisha nini? Buluu inamaanisha nini?
Neema.
Buluu inamaanisha neema. White inamaanisha nini? Na sasa ninataka kusema kwamba the Spirit of the Lord iingie kwako katika jina. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ishuke kwako. Neema ya kwako Bwana ishuke. Tusome kitabu cha mwisho na si cha mwisho kabisa. Kitabu cha Luke chapter 7 verse 14. Mhubiri mzuri anamalizanga mara ngapi? Sasa ni mara ya pili.
Luke chapter 7, verse 14. Then he came and touched the
Ngoja kidogo. Unafanya mambo ambaye mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine.
unatoa faraja ambaye haufananishwi na kitu. Automatically hiyo ni muujiza. Sikiza hii number 7, Luke 7:14. The moment Jesus aligusa kaburi, aligusa lile sanduku, akagusa hivyo, nasema leo Yesu akugusa katika jina la Yesu, na kila kitu ambayo imekuzuia kwa maisha yako ikauke. Maandiko yanasema mama akawa analia kwa sababu mtoto wake ni mmoja amekufa na hana kitu kingine. Inawezekana kile ulikuwa nacho ndio alikuwa mtoto wake pekee, lakini nasema katika jina la Yesu, siku ya leo kiweze kurejesha uhai katika jina la Yesu, kiweze kurejesha uhai katika jina la Yesu, kiweze kurejesha uhai katika jina la Yesu. Yesu akasema simama, na watu wakasimama. Leo ninasimamisha magonjwa, presha iondoke, na hautakufa kwa presha katika jina la Yesu. By your information, hautakufa kwa presha. Kifua iondoke. Kuna watu wanasemanga hii kifua ni ya kwetu, iondoke. Iondoke katika jina la Yesu. Iondoke, uponyaji ingie katika hiyo kifua katika jina la Yesu. Kifua itakuua, haitakuwa na si kukuua, ni iponye. Yes.
Luke 7:14. Then he came and touched the open coffin.
Yesu akaja akagusa sanduku. Maneno mengine kwa maisha yetu ni sanduku. Vita ambazo tunapitia ni sanduku. Kukosa ni sanduku. Lakini leo Yesu anagusa kila problem kwa maisha yako. Anagusa ile shida imekusumbua. Anagusa ile magonjwa imekusumbua.
Anagusa hiyo shida ya kwenu na inakauka katika jina la Yesu. Mtu kama anaamini aseme amen. Sema I receive it my miracle today in the name of Jesus. I receive my miracle today in the name of.
Those who carried him stood still,
Na wale waliokuwa wamebeba
stood still, and he said, "Young man,
wakasimama wakasema, Yesu akasema, kijana mdogo, ninasema kwako, arise, may you arise in Jesus name.
I say to you, arise."
Uamuke financial, uamuke kwa maisha pale ulikwama. Nasema pale ulikwama, utoke katika jina la Yesu. Hiyo mguu yako imekataa kusonga, kwa njia leo usonge katika jina la Yesu. Hiyo biashara ambayo imekataa kusonga, kwa njia leo usonge katika jina la Yesu. Hiyo milango ambayo ikufunguliwa, nasema ifunguliwe leo katika jina la Yesu. Na hiyo makaburi ambayo inakuzuia ipasuke leo in the name of Jesus. Hata kama kuna mchawi aliandika jina lako akasema hautafunguliwa, nasema kwa neno la Bwana umefunguliwa. Nasema kwa neno la Bwana umefunguliwa. Nasema kwa neno la Bwana umefunguliwa. Kama kuna wanyama walichinjwa kwenu ndio maisha yenu iharibiwe, nasema kutoka leo kwa kupitia damu ya Yesu, hiyo wanyama tumeondoa, tumeondoa, tumeondoa. Hiyo vichwa walioshika tumeifungua na tuitupa kwa bahari katika jina la Yesu. Lazima kukuwe na appetite. Lazima kuwe na appetite. Na nina suspect kama kuna mchawi alikwambia hutafanikiwa. I tell you leo sahi kama hataokoka, kama atakimbia kanisani aokoke, atakuwa wazimu. Atakuwa wazimu katika jina la Yesu. Lazima wabadilike by fire by force. Bwana pesi. Ya mwisho kabisa. Sasa ni ya mwisho ya ukweli. Inaitwa John 20 verse 1. Hiyo ni ya ukweli. Hiyo ni ya ukweli sasa. Alafu sasa tusome neno la meza ya Bwana na tupatike mwili wa Kristo. I was prepare you so that when you take the Lord's Supper, your body and your spirit itakuwa together, zitashikana. Maana Biblia inasema kwamba Baba na Mwana wanafanya kazi, your spirit and your body lazima ishikane pamoja katika jina la Yesu. Mawazo yako lazima yashikane na roho yako. Lazima kile unaamini ndio unafikiria katika roho, kwa sababu kuna siku Yesu alisema mwili imependa, roho imependa, lakini mwili iko na dhaifu. Lakini mimi nasema mwili yako na roho yako vishikane ndio upate baraka katika jina la Yesu. Soma.
John chapter 20, verse 1.
Yes.
Now on the first day of the week,
Siku ya kwanza ya wiki, ninatangaza siku ya kwanza ya wiki. Wiki hii ambayo tumeanza, miujiza itatendeka kwako. Pale utaenda ukikanyaga hivyo, mahali unakataliwanga ukienda, na wale wamepigwa na magonjwa, kwa njia leo mu experience hii uponyaji katika jina la Yesu. Experience hii ni ya Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu mtaponywa hata hakuna kitu itatokea kwa mwili yenu. Ninajua kusema kuponywa ni kusema nini. Nasema mtaponywa, mtaponywa mpaka hakuna tone litatokea kwa madamu yenu katika jina la Yesu.
Mary Magdalene went to the tomb early, while it was still dark, and saw that the stone had been taken away from the tomb.
Yes. Yes. Kila jiwe limekuzuia litolewe sasa. Jiwe lililozuia wazazi wako ling'olewe sasa. Jiwe ambalo limezuia usipate kazi Nairobi hii ling'olewe sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Na wewe uapply kazi mahali pengine, kwa sababu Mungu atakupeleka hai. Hii step nimekupatia, usiende ukae, apply kazi. Inataka utoke hapo kwa hiyo level yenye uko uende katika level nyingine katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Usikae hapo kwa sababu Jehova anafanya mambo makubwa. You are the Most High God. You are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. You are
The Most High.
Oh Jehovah.
You are the Most High.
Oh Jehovah Shammah.
You are the Most High.
Oh Jehovah Jireh, you are
The Most High God.
Oh Rabashatara Baba.
You are the Most High God.
Eh, Jehovah.
You are the Most High God.
Simama utuombee, simama utuombee kidogo, simama utuombee kidogo.
Are the
Simama ujiombee vidonda. Sharabaganda ramazakatarabaganda. Shatarababababa. Sasa kila mtu aende mbele za Bwana, afungue kinywa chake, amwambie Bwana, ninatangaza kuanzia leo nikitumia meza yako na mwili wako, magonjwa, ufukara, kila kitu ambayo imenishika, everybody open your mouth katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, Jesus, I'm here, touch my life.